Suluhisho nyingine ni kuweza kukaa chini na kuweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutatua changamoto zozote ambazo zinaweza mtu zikakukabili katika maisha. Kwa mfano, siku ya leo labda uko na pesa na hauna changamoto yoyote, basi ni vyema uka assume au ukasema kwamba kwa mfano mimi nikipoteza pesa, okay, nitafanyaje? Kwa hiyo hiyo itakupa kujiandaa kisaikolojia na kuweza kuangalia namna gani ambayo watu waliokuwa na pesa wakapata tatizo la kupoteza pesa, au watu waliokuwa na madeni makubwa, au watu walioachwa na wapenzi wao walifanyaje ili kuweza kuvuka katika hicho kipindi kigumu walichokuwa nacho. Kwa hiyo kujifunza mbinu mbalimbali za kutatua changamoto za kimaisha ni kitu cha muhimu sana katika maisha, kwa sababu hiyo itaweza kukusaidia kuweza kukabiliana na changamoto yoyote, na lakini pia hutokimbilia suluhisho la haraka haraka la kusema mimi basi ngoja nijiue, kwa sababu kujiua kiukweli sio suluhisho. Kujiua kunasababisha madhara makubwa sana, hasa kwa wale watu ambao unawaacha nyuma yako, kama ni watoto, kama ni wazazi, kama ni dada, kaka na jamaa. Kwa kweli wanakuwa katika hali ya majonzi, na hili jambo linaweza likaleta mpasuko mkubwa katika familia. Kwa hiyo sasa kujiua sio suluhisho kwa namna yoyote ile, na mtu kwa bahati mbaya kama ukianza kupata mawazo kama hayo, basi chukulia serious na uweze kuona kwamba sio mawazo ambayo ni ya kukaribishwa, ni mawazo ambayo unatakiwa uyatendee kazi, kwa maana ya kwamba uangalie kwa nini unawaza hivyo, kwa nini uko na mfumo wa kufikiria hivyo, ili uweze kubadilisha namna ya kufikiri kwako. Lakini pia kuwa muwazi, unaweza ukazungumza na kiongozi wa dini au unaweza ukazungumza na mtu ambaye unamwamini na ambaye anaweza akakupa ushauri mzuri au hata akakusaidia tu kupambanua mawazo yako. Ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia sana.